Marehemu ambaye alituacha ambaye alifariki tarehe 7 ya mwezi wa 10. Niko naye hapa na yeye aweze kutuambia mawili machache kuhusiana na msiba huu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sawa, watazamaji wanaokutazama wangetaka wajue majina yako.
Naitwa Kabwe Sango.
Kabwe Sango. Sawa, watu wasiokujua wewe ni nani kwa huyu ndugu yetu ambaye amefariki?
Kwa huyu naweza nikasema ni jirani, kwa upande mwingine ni kaka. Kwa sababu yeye alikuwa na urafiki na mdogo wangu.
Okay.
Ndio maana namuita kaka. Lakini ni jirani.
Sawa, hizi taarifa zilikukuta ukiwa wapi na ulikuwa unafanya
Zilinikuta nilikuwa nimelala, nilikuwa ndani kabisa mwangu nimelala. Kwa sababu taarifa zilikuja usiku na ulikuwa usiku wa manane hivi.
kwa manane?
Kwa vurugu ile ya vilio ndio ilituamsha. Ndio maana nasema kwamba ilinikuta nimelala, nilikuwa mwangu.
Sawa. J Cole alikuwa ni mtu wa aina gani hasa kwako? Wewe ni blaza ambaye unamjua. Alikuwa ni mtu wa aina gani kwenye kijiji na nyumbani?
Joe Cole alikuwa kipenzi cha watu, japokuwa watu wanasemaga aliyekufa asimuwagwi vibaya.
Ndio.
Lakini mimi naweza nikasema alikuwa mtu wa watu kwa sababu hata alivyokata tu roho kulikuwa taharuki fulani ya watu. Kwa ndio maana nasema kwamba alikuwa kipenzi cha watu.
Sawa, wewe ni kaka ambaye ni mtu ni mkubwa kwake, yani mkubwa kwake na umemuona tangu anakuwa na ile zile tabia zake wakati anakuwa na makuzi yake, alikuwa ni mkorofi mkorofi, alikuwa ni mtu ambaye yuko vipi?
Yeye hakuwa mkorofi, alikuwa mstaarabu tu.
Okay.
Alikuwa mstaarabu.
Sawa, tuongelee kuhusiana na swala la nataka niongelee, kuna watu wanaongea mambo mengi, wengine wanasema kwamba mtu amekufa hiyo ghafla na nini. Wewe ni jirani yake, labda ulijua taarifa zake za ugonjwa ama ilikuwa vipi?
Taarifa za ugonjwa sikujua. Kwanza ili kujua kwamba alikuwa anaumwa ni hiyo kusikia alikufa. Kwa sababu hapa ni kwao, sio kwake. Ana kwake, lakini taarifa ya vilio nilisikia hapa kwao. Kwa yeye siwezi nikasema kwamba nilisikia alikuwaga anaumwa au alikuwa anaumwa. Hapana, nilisikia tu msiba kafa basi.
Ina maana ulikuwa hujui kama mtu ana
Nilikuwa sijui kwamba anaumwa au.
hiyo, si ilikushangaza sana baada ya kusikia mtu
Nishangaza sana na niliaga sana. Niliaga sana. Zo ulikuwa mshangao kabisa.
Sawa. Kuna watu ambao wakiwa wanaambiwa habari za neno kwamba kuna Mungu yupo anaweza anakufanya uende katika njia iliyo sahihi, wanakuwa waamini, lakini inapotokea swala kama hili, mtu ambaye walikuwa wanampenda sana akafariki, ndo anakuwa una nini cha kuambia?
Watu kama hao naweza nikawaambia kwamba kweli kifo kipo. Na baada ya kifo kuna maisha. Na kwanza kila mtu awe anajua kwamba kifo kipo, lakini ajue siku wala saa. Lakini je, nikifa nitaenda wapi? Walio wengi wanaonaga mtu akifa ndo wanaogopa. Kumbe kifo kipo. Na hata pia mafundisho yatakayopitika pale, wengine wanajifanya kabisa wameamini. Kisha msiba tu wanarudilia yale yale yale. Lakini mimi naweza nikawaambia kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli. Na kila mtu awe anaishi katika maisha ya Ukristo. Naweza nikataka kwamba kila mtu aokoke na aishi maisha ya Ukristo, kwa sababu hakuna ajuaye siku wala saa. Huyu dogo yetu tulikuwaga naye tu vizuri, na kuna waliokuwa nao naye hiyo Jumapili hadi jioni, lakini mshangao kufika Jumatatu asubuhi wakasikia kwamba kafariki. Kwa mimi naweza nikahamasisha watu na kuwashauria watu kwamba kila mtu aishi maisha ya Ukristo, na Yesu Kristo ndo njia ya kweli na ya uzima, ndo maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye ni ya kuishi katika Ukristo mtu akifa.
Sawa, una nini cha kuwashauri watu wanaotazama kupitia Moz Public TV, Alobo Vibe, EPA TV?
Mimi cha kuwashauri kwanza, anayeongea ni mchungaji. Kama nilivyojitambulisha, naitwa mchungaji Kabwe Sango. Naweza nikawashauria kwamba hapa tulipo kweli tupo msibani, na yule aliyetuacha ni ndugu yangu, tena mdogo wangu. Naita ndugu kwa sababu jirani ni ndugu, na mdogo wangu kwa sababu alikuwa na urafiki Na mdogo wangu, ila sijui maisha yake yakoje yeye na Mungu. Lakini mimi nashauri kila anayeniangalia kwamba maisha mazuri ni ya kuishi katika Kristo, na kila mtu awe anajua kwamba kuna kifo na ukifa utaenda wapi. Kuna njia mbili, kwenda jehanamu kulingana na maisha unayoyaishi, au kwenda kwa Baba kulingana na maisha unayoyaishi. Lakini maisha mazuri ni ya ufe ujue kwamba hivi nimekufa, lakini baadaye nitaishi umilele wa Baba Mungu, hasa kupitia mwanaye Yesu Kristo.
Sawa, tukiwa tunamalizia malizia, ni moment gani au nyakati gani ambazo unazikumbuka wakati mlikuwa mnaishi naye?
Nyakati ambazo ninazozikumbuka tulivyokuwa tunaishi naye, kwanza nyakati ambazo tulizoachwa tena na rafiki yake yeye, kwa sababu udogo yeye ana mazoea sana kutoka nje kwenda nje ya kambi sana sana. Sasa unajua matukio kama haya ya vifo ndo anayafanya watu tena wanarudi. Kwa nyakati ambazo unazozikumbuka ni nyakati ambazo alizokuaga yeye tena na huzuni kipindi mwenzake alivyokufa. Tena kifo cha mshangao kama hichi hichi. Mwenzake alikufaga akakuta amejinyonga. Sawa, sasa kulitokea taharuki kabisa na aliliaga sana. Kwa siwezi nikasahau. Unajua kufa kifo cha ghafla tena cha kujinyonga. Hizo nyakati siwezi nikazisahau kulingana na alivyokuwa kipindi hicho.
Sawa, watu wanasema kwamba alikuwa ni mtu wa kutoa sana. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anasaidia watu sana. Na sijajua haya mambo wanaongea kwa sababu ni amefariki au vipi. Wewe kwa kumbukumbu zako, aliwahi kukusaidia kitu gani katika maisha yote ambayo mliishi?
Kulingana na kutoa, kuna kutoa ushauri na kutoa fedha. Kutoa ushauri yeye alikuwa ananishauria kama kaka.
Ndio.
Lakini kutoa fedha huko siwezi nikawekea sana maanani, kwa sababu kwa upande wa village tunatoa kama wana jamii wa village. Lakini kusaidia watu wengine hayo sikuwahi kushuhudia. Yanaweza akawa ni maneno ya watu tu kulingana kumpa mazuri kwa sababu kaisha fariki, lakini ule utu wake tu kwa watu, kipenzi cha watu, hicho tu ndicho ninachokijua. Lakini kwamba kutoa hicho sikuwahi kushuhudia.
Okay, asante kwa muda wako. Basi huyo ni jirani wa ndugu yetu ambaye alitutoka, maana walikuwa wanaishi ni majirani lakini ni kama ndugu. Basi kitu ambacho kingine kitaendelea kutokea hapa, tutaendelea kujuzana kupitia kamera zetu. Mimi ni Mtu na Nusu, usiache kusubscribe.